Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mchungaji IPM. Yes, tupo nyumbani kwake na ni baraka tosha kufika nyumbani kwa mchungaji ambaye anatoa neno la Mungu na neno lake linatubariki sana, au sio bwana mchungaji? Kuna hiki ambacho asilimia kubwa kwa sasa hivi Watanzania wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Makonda, kwamba kwa sasa hivi haonekani kwenye kituo chake cha kazi. Kwanza kabisa nadhani wewe utakuwa labda unafahamu yupo wapi, kwa sababu ni mtu wa connection kidogo.
Hapana, sina connection hizo unazosema wewe. Hata kama unakutana na viongozi labda wakubwa, huwezi kumuuliza fulani yuko wapi, kwa sababu kinakuwa sio kilichokupeleka. Na mimi sinaga mazoea sana, napendaga kuwa straight, kuzungumza vitu vya msingi, kitu ambacho hakinihusu. Hapana, huwezi ukafika Ikulu pale labda umepata nafasi uko naye Mheshimiwa Rais mkasalimiana na nini, alafu Mheshimiwa Rais, hivi mwanao wa mwisho yuko wapi?
Inabidi uwe mpole.
Simuoni. Yaani kuna vitu ambavyo havikuhusu unaviacha tu. Una focus na kile ambacho kimekupeleka pale basi. Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Sawa. Unahisi kwa nini watu wanamuulizia sana Paulo Makonda?
Paulo Makonda ukiacha kama ni mkuu wa mkoa, lakini ni mtu maarufu.
Mtu maarufu.
Ni mtu maarufu katika social media. Yani unajua kuna wakuu wa mikoa, mbona watu hawaulizii mkuu wa mkoa wa Katavi au mkuu wa mkoa wa Rukwa au mkuu wa mkoa wa Kibaha? Kibaha si ni mkoa wa Pwani? Mbona watu hawaulizii mkuu wa mkoa wa Pwani? Kwa nini watu hawaulizii mkuu wa mkoa wa Mtwara?
Labda yupo kazini.
Hapana, yani kuna namna tu ambavyo yeye Makonda amejitengenezea platform yake ya kuwa hot katika social media. Ya, kwa hiyo ile system yake ya utendaji wake kazi anapenda kuitembeza na media. Kwamba akienda kufanya kitu media ipo, kitoka huku media ipo, amesafiri media ipo, amerudi media ipo, anampokea Mheshimiwa Rais media ipo, anampokea labda waziri mkuu media ipo, makamu wa rais, yani kila kitu anachokifanya anakihusisha karibu sana na media. Kwa hiyo sasa tabia ni mazoea, watu washazoea hivyo. Kwa hiyo wanapoona sasa kwamba mbona kimya, au labda amebadilisha mfumo wa kufanya kazi kimya kimya, inabidi sasa watu wazoee pia kwamba kuna mfumo huu. Kwa hiyo kama sio mfumo basi lazima watu waulize yuko wapi. Yes.
Sawa. Paulo Makonda alivyoenda Arusha, kuna baadhi ya vitu amefanya ambavyo hadi sasa hivi vimeleta impact kwa jamii, hata kumuulizia kwamba yuko wapi kwa sababu hawamuoni. Nadhani hivyo vitu ni mojawapo ya vitu ambavyo amevifanya Paulo Makonda kwa sababu ameigusa hadi ile jamii ya mwisho. Kwamba kuna baadhi ya watu labda walikuwa wameonewa na viongozi, wameonewa na watu tu wa kawaida, lakini yeye alienda kuwanyanyua au kuwapa suluhisho la kupata haki ya zile ambazo walitakiwa kuvipata. Kile ambacho alikuwa anakifanya Paulo Makonda kwa kinakujengea kitu gani kwako wewe kama mchungaji?
Ni kizuri. Wananchi wanataka matokeo,
Okay.
wanataka faraja. Mwanadamu anaishi kwa matumaini pia. Ukiacha vitu vingine ambavyo vinaweza kumfanya mwanadamu aishi, lakini pia matumaini yanaweza kumfanya mwanadamu akaendelea kuwa na hope zaidi. Kwa mfano, kesi hii imeshindikana kabisa, yani mwanasheria anaona hii kesi huyu mama kushinda haiwezekani. Lakini mwanasheria anamwambia mama, kwa jinsi ambavyo naona mimi mwanga upo. Yule mama yuko tayari kuendelea kufanyaje? Kufuatilia ile kesi. Yaani amwambii tu bwana mama, hii kesi hatushindi kwa namna yoyote. Nimeangalia vifungu vyangu mimi kama mwanasheria, vithibitisho wewe una, yule ana hati wewe una.
Unatoboa.
Naelewa vizuri? Na hati yake ile haijawahi kubadilishwa toka amepata lile eneo, yupo siku zote na analipia makazi, anafanya kila kitu. Mama wewe hati una.
Wewe una makaratasi tu, watu walikutapeli. Lakini sasa kwa mwanasheria ili aendelee kumpa tumaini huyu, inabidi aambie mama, kuna mwanga mkubwa sana mbele. Kwa hiyo mama anaendelea kuwa na matumaini. Kwa hiyo wananchi pia wanahitaji matumaini makubwa sana kwa viongozi, kwa sababu wamewaweka pale wao ndo wamewaweka pale. Unajua mabosi wa viongozi wa serikali ni wananchi. Wananchi ndo mabosi. Raia wa Jamhuri ya Muungano ndo mabosi. Raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo wameajiri hawa wote tunawaona wanapita kwenye misafara, wanaenda Ikulu, wanarudi wapi, wanarudi raia ndo mabosi. Kwa kama raia wamewaweka pale, wanachotegemea raia kuona wamewaweka watu ambao wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kanuni na kuwahudumia. Sasa kwa nini mara nyingi viongozi wanatolewa madarakani? Ziko sababu: kutowajibika, uvivu, kutotekeleza majukumu yao, kutozizungumza sera za nchi, nini kinafanya.
Na kutozifuata.
Sio na vizuri.
Okay.
Kwa mfano, let's say train imezinduliwa hivi, si ndio? Wanatakiwa viongozi wahusika wazungumze kwamba lililokuwa limeahidiwa limetekelezwa, hili hapa, wananchi wajue kwamba kuna kitu kimefanyaje, kimetekelezwa. Aha, kumbe wanafanya tuliowatuma, eh? Si ndio? Sasa Makonda ni mtu wa movement, ni mtu wa matokeo. Anataka akiwepo sehemu anachokifanya kionekane. Kwa hiyo ile inawapa watu matumaini. Njooni watu wote wenye matatizo ya magoti. Anapiga simu kwa madaktari Dar es Salaam, jamani anaenda kwa mabosi bosi wale, naomba udhamini. Bwana, na project yangu mimi kama mkuu wa mkoa nataka watu zaidi ya 500 hapa wenye magonjwa ya macho watibiwe, madaktari wako Dar es Salaam, bajeti imekuja milioni 200 kuwasafirisha na kuwapa pesa zao hivi na hivi. Wale wenye viwanda sijui wanaitwa wadau, sio? Wadau wanasapoti, wanampa. Wakimpa anapata ile fedha, anatuma wa madaktari, wamama wanakuja pale wanaoumwa, mkuu wa mkoa amewaita watu wenye matatizo fulani. Hiyo ni akili, si ndio? Kulikoni kusubiri tu serikali, kila kitu serikali. Na kiongozi utakiwi kukaa kubweteka rais, kila kitu rais au waziri, no. Wewe ukiwa huku chini wajibika wewe kama wewe, ili matokeo yaonekane. Sifa haziji kwako, sifa zinatakiwa ziende kwa nani? Kwa rais aliyekuteua. Watu wanasema sawa Makonda, lakini Makonda kajiweka, hajajiweka. Makonda kawekwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wananchi wa Arusha wanapopata matumaini, sosi ni nani? Sosi ni rais. Sasa haonekani, sasa wanamhitaji wamuone ili waendelee kupata yale matumaini ambayo walikuwa wanayapata. Na ndio maana ili kuelewa vizuri, wako hata madaktari wakihamishwa eneo lile, eneo la pale huwa linaandamana, tunamtaka daktari wetu. Iliwahi kutokea katika eneo la Songea kule, kulikuwa na daktari anatoa jino. Hakuwa daktari, alikuwa mwanakijiji, ila ni mwanakijiji ambaye akikutoa jino hata daktari akasome. Yaani amebobea kutoa jino, yani kungoa jino lile. Kwa hiyo yule baba miaka ya zamani sana hapa hospitali unajua zile bado hazijafika vijijini. Kwa yule baba kijijini pale mtu akiumwa anaenda pale anatolewa jino. Sasa ikajengwa hospitali. Ilivyojengwa hospitali wakaletwa sasa madaktari professional, yes no, biology is the branch of science with dealing study life and living things. Wakaletwa sasa decomposition of decomposition of matter.
Nikumbusha mbali.
Kwa hiyo walivyofika pale, kwa yule jamaa ambaye hana vyeti ikabidi awekwe pembeni sasa.
Okay.
Alivyowekwa pembeni sasa, wale ambao ni professional wakiwangoa watu meno wanaumia, mara huyu kavimba mdomo, mara jamani, mbona huyu jamaa, mbona hatukuwa tunapata haya, wengine wanakufa. Kwa hiyo yule jamaa sasa, kwa sababu alitolewa, ikabidi ahamie kijiji kingine kwenda kutafuta riski, maana kazi yake si ndio ilikuwa ile, ila kwa sababu hana cheti, anafanya kazi vizuri, lakini cheti hana, inabidi atolewe, hawezi kukaa hospitali hana cheti. Kwa hiyo akaenda kutafuta riski katika kijiji kingine. Alipokuja kiongozi mkubwa pale katika kile kijiji, Wananchi wote waliandamana, tunamtaka daktari wetu, daktari asiyekuwa na cheti, daktari ambaye hajui what is laboratory hajui special room ni nini, hajui chochote. Watu wanamtaka, yani watu wamebandika na mabango, tunamtaka tena wanamuita daktari fulani. Yuko wapi? Wamemfukuza, wamemuondoa, wanatuumiza sisi. Huwezi kuamini, alitafutwa mpaka akaletwa pale na akaajiriwa kwenye ile hospitali kitengo cha meno, na watu waliendelea kuhudumiwa vizuri sana. Kwa hiyo watu au wananchi wanaona kwamba huyu anatufaa, huwezi kuwachagulia. Kuna wakati wananchi hawataki, unaweza ukamweka mtu pale akasema haya bwana, kwa sababu mmeamua nyie, lakini roho zao wanamtaka fulani. Kwa hiyo nafikiri iwe funzo pia kwa watu, kuwakea watu, kuwajali watu, mara kakaa na mgonjwa, mara kakaa na kilema, yani hivyo vitu vyote hivyo. Unajua wakati mwingine hata kama nidanganya toto, lakini danganya toto inayovutia, yenye faraja, na tunarudi pale pale hope. Watu wanataka matumaini.
Sawa. Makonda alizungumza mambo mengi sana. Kuna siku ambayo Makonda aliwahi kuzungumza akiwa na viongozi wa serikali ambao walikuwa ni walinzi, viongozi wa mapolisi, wanajeshi. Akazungumza kwamba yeye alinusurika, amenusurika mara kadhaa kuwekewa sumu, kuuawa kwa sababu ya mambo mengi ambayo ameweza kuyafumbua, ambayo yalikuwa yakifanywa na watu wakubwa, yakifanywa na watu tofauti tofauti. Umeona? Sasa watu wengi wakawa wanasema labda huenda yale alikuwa anazungumza sasa hivi yamempata, kwa sababu alishatamka kwamba walitaka kuniwekea hata sumu, walitaka kunifanyia chochote, walikuja na drones nyumbani, lakini kuna maaskari kadhaa walinisaidia. Kuto kuonekana kwa Paul Makonda, watu wengi wamekuwa na doubt sana, labda ndio yale yale alikuwa anazungumza yamekuja kutokea.
Unajua brother, katika hili swala sasa la labda uniulize kama prophet. Ukiniuliza kimwili naweza nikakwambia kuna msemaji wa serikali, kuna msemaji wa Ikulu.
Sawa.
Yule ni mteule wa rais, usisahau hivyo. Yani rais ndo kamteua, ameapa mbele ya rais, mbele ya majaji, mbele ya viongozi wa ulinzi na usalama wa taifa letu, si ndio? Mbele ya mawaziri, mbele ya waziri mkuu, ameapa mbele ya makamu wa rais, ameapa mbele ya Ikulu, ameapa mbele ya Watanzania. So yule ni mteule wa rais, sio mtu mdogo. Kwa hiyo hawezi tu kwamba akapotea kienyeji, hapana. Wapo wasemaji wa serikali ambapo kama kutakuwa na chochote ambacho hakiko sawa watatoka watasema. Lakini ukiniuliza kama prophet za unabii, unaona yupo kafa kalala, ndakujibu sasa kama nabii. Sasa sijajua hapo mimi kukujibu kama nabii, yuko salama.
Nabii sasa unijibu kama nabii.
Yuko salama, mzima wa afya. Wakati wake ukifika tutamuona, lakini yuko salama.
Kitu gani ambacho kinakukosha sana kutoka kwa Makonda?
Sasa ukiwa kiongozi ukafunguka sana inakuwa haikai vizuri, ila napenda anachokifanya. Yes.
Okay. Sawa. Tupe neno moja kwa watu ambao wanakutizama kuhusiana na haya ambayo yote tulishazungumza.
Mungu awabariki, aendelee kufuatilia Max Media.
Okay.
TV kubwa kabisa hapa mjini ambapo ya uhakika, haina habari za michongo. Fuatilia Max Media, pata mambo mazuri. Kwa hiyo subscribe na share kwa watu, na Mungu awabariki sana. Yes.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mchungaji IPM. Yes, hapa tupo nyumbani kwake bwana, tumepata bahati ya kumtembelea kwa mara nyingine tena, kwa sababu mara nyingi tunakuwa hapa tunakaribishwa na mchungaji IPM. Una kipi cha kuzungumza? Komenti yako ni ya msingi sana. Mchungaji IPM anapatikana na yupo kwa ajili ya kutoa huduma za kiroho kwako wewe ambaye unamsikiliza. Yes.